Yes, kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, East Africa TV, na unaisikiliza kupitia East Africa Radio.
Oh yeah.
Tupo live kupitia YouTube ya East Africa TV, Facebook ya East Africa TV. Mimi naenda kama D Planet, niko na mwanangu Sepewis.
Oh yeah. Mkali wa misimu yote.
Sema kwa nini paka anakuja wakati wa kula tu kwenye mabaa?
Muda wa bili lazima aondoke. Au mjasa bora hata hao wanakuja muda wa bili. Kuna paka fulani hapo Kinondoni hao, ukiagiza chips kavu kama anakumind. Paka kama anakuangalia hivi. Wanaona hata mifupa itakudondoka chini. Sitaki. Bwana tuko na Cheed bwana. Au vipi bwana?
Yeah.
Oh yeah.
Ba, kwani ile mic ile vipi ile ya simu tungepata raha hapa saizi bana.
Tupate burudani kidogo eh? Tupate burudani kidogo eh?
Haya. Ba, tuko na Cheed kutoka Konde Music Worldwide.
Oh yeah.
Bana, tunaenda kama Cheed Day hivi.
Oh yeah. Eh?
Ba, vipi mzee wangu?
Poa sana kwaje bro?
Freshi hatimaye
Sana sana sana. Yeah, wallahi.
mjini.
Mm.
Mungu amebless.
Oh yeah.
Yeah.
Wakati wa Mungu mwenyewe.
Una
Wewe watu wa Mungu
Konde ana
uvumilivu sana blaza. Subra.
wakati sana sana subra. Unajua subra inaanzia nyumbani, inaanzia kwenye mafunzo ya dini. Unaona watu wanaokuzunguka katika maisha inakuwa hivyo, inakujaza imani na vitu kama hivi. Yeah.
Lakini
Kuna wakati ulihisi kushindwa, maana inawezekana umesubiri sana na ukaona ah.
Sio kwa Konde Gang, sio kwa Konde Gang, kwenye game katika mzunguko wangu wa kuhaso kuna wakati ulitokea hivyo ya.
Na tulitangaziwa Cheed atakuja, tukasubiri, alafu tukapewa taarifa ya kuhairishwa kuja kwako.
last week ilikuwa.
Yeah.
Nini kilitokea?
Unajua sisi wanadamu tunapanga ila Mungu anapanga pia. Unaona kuna vitu ambavyo vilikuwa viko nje ya uwezo wangu kwa wakati huo, ikabidi nikahairisha. Yeah.
Masuala ya kiufundi hayo.
Yeah, masuala ya kiufundi, yeah.
Bwana, huyu bwana amekuja na pure zouk.
Pure Zouk.
Yeah.
Akwale malalamiko yako yale kusema sui ama piano sui nini nini nini.
Up yeah,
Hapo hapo patikana muziki mzuri.
umeelewa? Yes, beautiful music.
Eh?
Yeah, beautiful music. Ukiangalia video imepata nafasi ya kuiona. Ni video nzuri na story ndani yake.
Naam. Oh yeah.
Ni story ya dereva boda boda.
Yeah, boda boda culture, African culture, hivyo maisha yetu ya Kiafrika na vitu kama hivyo. Yeah, ni dereva boda boda.
Yeah.
Yeah.
Lakini ana mtoto mmoja mkali hivi.
Mzuri sana. Kwa hivyo
Yule mtoto naye maisha yake magumu au mshua. Maana unajua kwa nini ujue? Nimeangalia zile nguo alizovaa zile za ndani, mambo ya G-string ni gharama kuliko vitanda mlivyolalia pale. Kauliza labda ni mshua au
No, unajua kwanza msichana mzuri siku zote huwaga anajipenda.
Oh yeah.
Yeah.
Mwanamke mzuri siku zote huwa anajipenda. Kwa hiyo yule Wandia ni mwanamke mzuri ambaye anajithamini. Umeona? Alafu pia kitu kingine naweza kusema kwamba boda boda sio kama anashindwa ku afford kumnunulia pizza mwanamke wake, kumnunulia kuku, kufanya kila kitu.
Oh yeah.
Yeah, so ndio hivyo.
Oh yeah.
Yeah. Maisha standard hivi.
Umeelewa?
Kama nimeelewa fulani.
Kama hujaelewa ni kueleweshe zaidi.
Nitaiangalia video.
Zaidi, yeah.
Kuna rafiki mmoja wakati anapata taarifa utakuja Friday Night Live, alitoa request. Sema Cheed akifika angependa kusikia ukimwimbia.
Oh yeah. Oh yeah.
Kuna wimbo fulani ulikuwa ukiimba zamani sana.
Zamani.
Oh, Sherina, Sherina, yeah.
Bana, subiri kidogo.
Aha.
Bana, tusikilizane kwanza.
Tafadhali bwana Kwame.
Watu wako wanaimba muziki yao mizuri, tulia.
Tafadhali bwana Kwame.
Bole bana.
Tafadhali bwana Kwame.
Huyo mwana anaenda kama gato, yani ngoma anaoimba huyo mwana.
Gato.
Wakati huo unapiga Nike. Wewe. Zamani sana. Huwezi kuelewa mambo haya.
Dogo lao.
Piga Nike moja hivi ya hatari. Yes.
Jamaa.
Kwa muda mfupi sana tupate burudani ya sauti nzuri kutoka kwa Cheed, alafu yataendelea.
Now.
Karibu mzee wangu.
Azalaki seawa, seawa, Sherina, Sherina, yeah. Oloke kinganga posonga, seawa, azalaki seawa, seawa. Inanikumbusha mbali sana.
Ah, basi nitamaliza mimi shughuli.
Sema ningemtunza mwanangu.
Hii shughuli nitaimaliza hii baada ya interview.
Bana, maisha ya Konde Gang yanasemekana ni maisha ya bata sana. Na hii story imekuja kutokana na maisha anayoishi Country Wizzy.
Gaddafi one more time.
Gaddafi alikuwa na series moja hapa katikati, alikuwa anatuonyesha anapiga vitu OG tu. No fake zone.
No fake details.
No fake details, yes. Vitu OG pekee.
Hatari.
Kwa mtu ambaye yuko Itigi au na Njilinji na anafuatilia kazi zenu, unaweza kumpa picha ya maisha ya Konde Gang ni maisha ya aina gani?
Bwana.
Maisha ya Konde Gang ni maisha Naweza kusema ni maisha mazuri, lakini pia ni maisha ambayo mtu anaamua mwenyewe aishi vipi. Unaona eh? Pale kuna CEO ambaye kuna maisha ambayo yeye anaishi na kuna maisha ambayo yapo aliyaishi nyuma. Unaona eh? Wizi nani, kila mtu Ibra, Kili, especially mimi, unaona, lakini ni maisha mazuri alhamdulillah.
Kuna muda mnalazimika kuingia kwenye vita ya CEO kwa sababu tu mko Konde Gang.
How?
Like anao maadui wake wanamsema vibaya sasa anaona tu kwa sababu nao Cheed uko huku, hata kama it's beautiful music atajua mwenyewe.
Wanawavana nyinyi.
Hiyo inatokea sana. Hiyo ina haters wengi sana, inatokea hivyo. Yaani anasema hiki kitu kizuri, lakini kwa sababu anamchukia mtu fulani hivyo anaamua kukuchukia na wewe.
Watu wanavaa maadui wa watu.
Yeah. Hiyo ipo sana.
Mbaya hiyo. Kuvaa adui ya mtu.
Bwana mkubwa yuko zake USA sasa hivi, eh?
Yeah, yuko New York City.
New York City.
Yeah.
NY hapo hatari.
Yuko na Ibra kule, ameenda na mwanaye Jabulanti.
Yeah. Jabranti yuko 7, yuko Madam Jerumani, yeah.
Mjerumani pia. Yeah man, yeah man.
Nini aliona ama kwa sababu uko pale Konde Gang, maisha pale unayajua. Ilikuwaje akasema Ibra twende USA, si Cheed si watu wengine?
Kwanza kabisa Konde ametuacha kwenye hali sisi ya kuachia kazi. Kama hivi niko hapa nafanya interview na isiyo muda ningeukosa kama ningeweza kwenda Marekani.
Sure.
Yeah. Lakini kwa sababu Ibra tayari kuna vitu ambavyo yeye amevifanya, amepata nafasi ya kuweza kutoka hapa na kwenda Marekani. Yeah.
Sure. Konde Music Worldwide pale pana studio iko pale.
Yeah. Ndio.
Una sifa ya kuproduce wanasema hivyo.
Yeah.
Umeshiriki kwa kiwango gani kutayarisha wimbo wako mpya kama producer, si mwandishi wala mwimbaji, na uniambie kazi nyingine ambazo ushawahi kushiriki kuziandaa pale Konde Music?
Na nimeshiriki kwa asilimia kubwa kuanzisha skeleton ya wimbo wangu kwa Wandia. Alafu akaja producer mwingine ambaye ni Terrio Monster, alafu akafanya finishing Mocco Genius. Lakini hiyo ilifanyika Imagination Sound. Ila zipo kazi nyingi ambazo tumefanya pale kwenye ofisi zetu za Konde Music Worldwide. Yeah.
Kwa mfano unataka kufanya collab na artist wa nje ya Konde Gang popote pale,
Yeah.
Au kumproducia ngoma.
pana taratibu gani pale Konde Music? Ni nini huwa mnafanya? Unamfuata kwanza sio basi, sio sikiliza basi, kuna fulani na fulani na fulani inabidi mfanye naye collab, au wewe unatakiwa ufanye nini ili ufanye collab na wasanii nje ya Konde Music?
Kwa mfano kama mimi hapa, mimi ni moja Konde Music pale, kila msanii ana album. Almost kila msanii ana album. Lakini katika kufanya album kuna mapendekezo ambayo wanapeleka kwenye uongozi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye albamu yangu pia kuna wasanii tofauti na wasanii wa ndani ya Konde Gang na walio ndani pia. Kwa hiyo
Kwa hiyo kila collab ambayo unafanya lazima ipate ruhusa kutoka uongozi wa Konde Gang.
of course, kwa sababu ndo kuna uongozi pale. Yeah.
Mimi nilijua kuna mambo ya mizuka mizuka tu, labda nimeenda studio kwa Terry nimekutana na fulani fulani bana tukafanya kazi.
Mizuka yes, mizuka hiyo ipo. Hiyo mizuka ipo, mizuka ipo, isipokuwa kuna yale mapendekezo bana. Biggie, mimi nimefanya kitu hiki hapa hiki.
Nani? Nani?
Biggie.
Biggie.
Yeah.
Ah, naenda kama Biggie Harmonize.
Yeah, anaenda kama Biggie. Yeah.
Ndio.
Weka tuweke hapo.
Unajua? Yeah,
Weka tuweke.
unajua huyo Konde Boy. Ibra anamuita Konde Boy. Angela anamuita kaka. Umeona bwana, Kili anamuita Kili anamuita Biggie kama mimi ninavyomuita. Lakini mimi ndio mwenye msemo wangu wa Biggie.
Gaddafi anamuhitaji Gaddafi.
Gaddafi sio anakwenda kama nani? Na I think Konde Boy. Yeah.
Ah, hamna anayemuitaga
Rajabu.
Raj.
Raji pale.
Jamaa!
Sijaona kusema kweli.
Na unaanzaje kumuita bosi Rajabu?
Sijaona.
Maana unajua kuna vitu vingine unajitakia mwenyewe.
Kibarua kitaota nyasi.
Utakuwa unajitakia tu matatizo wewe mwenyewe. Umuitaje Rajabu bwana?
Bwana. Hata
Wandewa.
Ndio.
Wandia.
Wandia. Si kwa nini Wandewa imenikaa? Wandewa ni kabila au ni nini?
Wandewa si watu gani? Kama jina mwe nalijia hii.
Kwa
Yaani tumezoea ile mtaani ile wewe mdewa, mdewa kama
Wewe mzee
hiyo ni Wandia.
mtu fulani ni Wandia.
ngoma gumu nini?
Wandia ni jina ulikuwa unalifahamu before au kwenye utunzi tu?
Nalifahamu before, yani nalifahamu zamani sana.
Okay, naomba uchukue microphone hii hapa. Yeah.
Yupo mtoto wa amini mjomba wangu mimi anaitwa Wandia. Ehe. Kwa hiyo mimi nikiwa naandika wimbo au naandika nyimbo, mara nyingi sana napendaga kutafuta majina culture, majina ambayo yako Yani yana Bantu style, majina ya Kiafrika. Na nafikiria sana hata kwenye stories za vitabu nikiwa nasoma lazima nitafute majina ambayo yanakuwa unique.
Yeah.
Yeah.
Napenda sana kuulizwa kwa nini umefikiria au kwa nini jina kama hivi. Yeah.
Sure.
Mapokezi unayonaje lakini ya hii kazi yako?
Mapokezi ni mazuri, mapokezi mazuri, watu wanapenda. Unajua ipo hivi. Kuna venye watu sasa hivi wamezoea kama hivyo mapiano sijui nini. Mtu anaweza akafikiria Cheed Y amekuja na Zuku. Zuku ni mziki wa kwetu. Zuku ni mziki wa nyumbani kwetu. Unaona, kwa hiyo unajaribu kuwarudisha watu nyumbani, huku tulipo ni huku. Alafu yeah.
Sure.
Unawatoa kwenye teacher Konde.
Unatoka kwenye yeah.
Jamaa.
Ile wiki ya kupromote hii kazi mpya niliona kuna wakati uliandika historia yako kuhusu naona na video mlienda mkashoot kueleza wewe kutoka Mbagala na nini. Ile ni historia yako ya kweli?
Yeah. Of course ni kweli kabisa. Yeah, ni kweli kabisa.
Unaweza kushare nasi kwa ufupi sana kwa yule ambaye hakuweza kuitazama?
Ni kweli. Mimi ni mzaliwa wa Ilala, lakini nilikulia tangu mdogo sana Mbagala. Ni Mbagala walinipokea nikiwa mdogo sana. Mbagala ndio watu wa pekee ambao wamenilea.
Okay.
Mbagala walianza kuniamini muda mrefu sana katika kazi zangu za sanaa. Mbagala ilikuwa hata ile hustling za ndani kwa ndani hivi, kwenda studio, kwenda huku, kwenda huku. Ilikuwa hata kama nakutana na wauni, hata kama wako 100, wanajua huyu mwanetu wa nyumbani na vitu kama hivyo.
Unajua mwanetu. Yeah.
Kwa hiyo blessing sana zilitokea kule mpaka kuja kufanya mziki huku town na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kwa kifupi unaiwakilisha Mbagala.
Nawakilisha Mbagala ya.
Ewa.
Lakini bwana mimi si kwa nini watu wengi wakiwa wanaanza kwenye safari zao za muziki wanaongelea kutoka kwenye tabu. Mimi nanipa shida kidogo. Sijui lakini.
Si ndio maisha yetu?
Ngoja, yani maisha yetu bro,
Unajua kuna mtu mmoja juu jana umri wake nimeuangalia miaka kama kadhaa hivi amesema oh mimi nimeisha form 1 kwa sababu no sijali.
Sepenga kuna nakukatisha.
Mimi
Nakukatisha. Kuna siku moja umeposti kipolo asubuhi na marage mengi.
Ndio.
Ndio maisha yetu Afrika yale.
Kweli, lakini kuna mtu mmoja wewe ujue msanii katoka karibuni hapa amesema ameishia form 1 kwa sababu walishindwa kumsomesha, kati kumbuka kumbe elimu ilikuwa bure hapa katikati. Haila hiyo nimeongezea tu katika haya.
Sasa usima elimu bure sijuzi tu bana.
Ndio hiyo juzi kwa sasa mtoto tu bwana Abdallah, vipi bwana mpaka naongea vitu ambavyo hutaki viongeleka hapa bwana.
Bana, Cheed amekuja na timu kubwa sana humu ndani.
Naam. Naam.
Wengine wako hapa utawatazama, lakini wengine wako nyuma ya kamera. Nikupe nafasi ya kuwatambulisha timu yako ambayo umekuja nayo.
Okay, pale mbele kuna, mbele yangu hapo kuna Sam ambaye ni official manager wangu. Alafu pale nimesindikizwa na kaka yangu Jose, na mheshimu sana. Yule ni manager wake Ibra.
Jose Mipango.
Oh yeah.
Jose wa Mipango. Amenisupport kwa sababu msanii wake yuko USA.
Msanii uko Jose, meneja yuko Mikocheni hapo.
Hawezi anasupport pia msanii mwingine, pia ni msanii wake kwa sababu hii ni kampuni.
Yeah.
Yuko mtu wangu wa karibu sana pale, anaitwa Unju.
Unju.
Unju, ya Unju ni mwanafamilia wangu.
Yeah.
Yani Unju ndio mtu pekee ambaye
Unju mjo tu ba watu wanamsikia Unju kana mjui njoo ba ba.
Maana unajua kusema unju sasa tu akajua labda ni kimbishi.
Binu
Maana ni
ba huyu ndo Unju bana. Huyu anaenda kama Unju ambaye amemsema Cheed mwanae kabisa huyu.
mkubwa unju hapa.
Yeah, mwanangu kabisa Unju hapa huyu. Alafu
Huyu anaenda kama nani yuko anaenda kama mwana tu rafiki, sio?
huyu hapa ni rafiki yangu. Unajua kuna katika timu kuna yule partner, yani kuna mtu wako yani ambaye yani ndo ya ukiacha manager, yani kuna mtu wako personal ambaye yeye anafanya kila kitu.
Yeah. Ukiacha manager, ukiacha nani? Sure.
Ya, alafu mbele yangu pale yuko mtu mmoja muhimu sana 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 anaitwa Omi Khalid ambaye ndo ameshoot ile vitu ya Mbagala, zile teaser zote za kwangu. Yani ana mchango mkubwa sana katika muziki wangu na career yangu pia.
Bana Omar njoo bana, njoo bana. Anaenda kama Omi Khalid.
Omi Khalid huyo bwana.
Omi Khalid njoo bana. Bana huyu Omi ndo ameshoot history ambayo ulikuwa unaiona Instagram
Yeah.
Bwana zile kali sana zile za hebu ingia kwenye movie.
ya shot za drone nini. Unaweza ukakaa hapo ukapumzika bana Omi.
Haki ya Mungu tena.
Wewe mtu mkubwa bana, eh?
Ingia kwenye movie bwana, haki ya Mungu tena zile shots zile zimenipa simanzi.
Vuta pumzi hapo. Tumemaliza au?
Bado kuna mtu mmoja anaitwa Nanume Njengo Tamu Yao.
Sawa.
Huyo ni bodyguard mwanafamilia.
Nanume. Njoo bana Nanume bana.
Sasa hebu acha angalie ulinzi.
Mwache vipi? Wewe mbona uko hapa? Njoo, huyu anataka usiende mjini. Njoo wewe. Ana ndugu huyu, ana rafiki.
Basi. Kweli kweli.
Sasa.
Kweli. Basi wewe utaniua. Utaniua mkubwa, utaniua.
Ba, karibu sana East Africa TV mzee wangu.
Bana, nyuma yangu hapa yupo mtu mmoja muhimu sana sana sana. Huyu anaitwa Mchechambo Doctor. Huyu da kuna story ndefu sana.
Mchechambo doctor.
Mchechambo.
Hilo jina kwenye nyimbo ya Harmonize nishalisikia hilo.
Yes.
Mchechambo si nini nini nini.
Mchechambo doctor.
Okay.
Huyu ni brother yetu wa Ilala.
Oh yeah.
Wakati tupo Ilala tukiwa wadogo, yani huyu ndo alikuwa kaka yetu.
Sasa.
Tunamheshimu na namheshimu sana yani.
Sasa.
Unaona ni kaka yangu ambaye pia ni ana mchango mkubwa sana mimi kufika hapa kwenye timu yangu ya Konde Gang.
Sure.
Yeah.
Hivi anachekaga mkiwa wenyewe wawili lakini.
Huyo anacheka. Ana familia, ana wadogo zake kama sisi tunakaa tunacheka kidogo.
Sema sasa hivi uko kazini. Sure.
Au nafikia na bandama.
Lakini yuko serious tangu kitambo sana.
Aya, basi naomba uchukue microphone nyingine bana, naomba bana Cheed atuimbie kidogo hapa tufurahi.
Maisha yetu duni.
Bana naenda kama Cheed kutoka Konde Music na leo amekuja kuitambulisha kazi yake mpya.
Cheed. Oh yeah.
Kati ya wale ambao walipata nafasi Konde Music, nadhani hili ni toleo la mwisho ambao tunafahamu.
Kwa hawa ambao
Inawezekana kuna vijana wengine ambao bado hawajawa introduced kwetu, lakini tayari huyu ambaye ameshatambulishwa na katika listi na alibaki bwana mkubwa hapa.
naam. Oh yeah. Kwa kama season 1 ndio imeisha sasa. Oh yeah.
Maneno mafupi ya kumwambia yule anakusikiliza na kutazama muda huu Cheed.
Mashabiki zangu, watu ambao mnanisikiliza, naomba msiache kunisapoti. Naomba mwende kwenye YouTube channel yangu, msapoti kazi zangu, msapoti kazi za wasanii wote wa Konde Music Worldwide.
Oh yeah.
Mimi kiukweli sina mengi, lakini zaidi na zaidi nawapenda na ninawaahidi vitu vizuri vinakuja. Yaani hapa nimebipu. Nimeangalia kwanza upepo mpo.
Afu
Ametangulizia, akatanguliza kwanza anasikiliza.
Nimetanguliza kwanza. Kuna yule rais wa wapi yule mwenye kiduku yule?
Afu
Kim Jong Un, Korea huko kaskazini huko.
Korea Kusini.
Yule mbaya sana yule.
Mtu hatari kabisa yule.
Basi
Kwa hiyo unaenda kama Kim Jong Un.
Ala. Bwana uzuri pia hapa tuko live Facebook na YouTube bwana.
No.
Naweza kutaba bwana CEO bwana tuangalie kutoka New York bwana Harmonize.
Yeah.
Una nini la kumwambia bwana? Bwana mkubwa Konde, sikiza kijana wako. Nimepokea maelekezo.
Bigi, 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 bigi. Yaani kwa support yako, kwa huruma yako, kwa ukarimu wako. Yaani Dula, kitu ambacho sijapata kukisema hapa ni kwamba nasifia, lakini mtu anaweza kusema kama nampamba. No. Nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Harmonize kwa sababu ni ana roho ya tofauti sana. Ana support sana vijana, ana support sana na anaheshimu sana watu ambao wamemtangulia. So big up sana bro, endelea kusupport vipaji vya vijana kama sisi ambao tumetoka kwenye hali ya chini. Na huko uliko na kuombea dua mdogo wako, ndugu yako, uendelee kufanya vizuri.
Oh yeah. Oh yeah.
Big up sana Biggie. Yeah.
Yeah.
Bwana Harmonize ni
Bana, wakati fulani alisafiri Harmonize akarudi na cheni za members.
Oh yeah.
Ulipata?
Yeah, nayo.
Unayo kwako?
Yeah.
Nilikuwa nasema kama ukupata umwambie kabisa na akirudi abebe.
Nayo. Nayo. Yeah, nafikiri atatuletea nyingine pia.
Itabidi sasa hivi zitakuja zingine.
Sawa.